Sisi wanafunzi hali ya kujisaidia tulikuwa tunasumbuka choo kimoja kwa wakati hata dakika 2 mnaongozana watu 6 kwenda kujisaidia. Kwa hiyo ilikuwa inatuletea shida kubwa sana. Tulikuwa muda mwingine unakoswa ile hamu ya kwenda hata haja.
Wakati vyoo havijajengwa tulikuwa tunaingia hata peku, hata hatuna viatu wala ndala.
Bahati nzuri katika mwaka huo wa 2018 walikuja watu wanaojulikana kama Elena Foundation. Kwa hapa shuleni mimi niseme hawa watu wamekuwa mkombozi. Na wanafanya mambo mbalimbali katika sehemu mbalimbali, lakini kwa hapa mimi niseme kwa asilimia karibia 100 hawa nawaita hawa ni wakombozi wetu, hasa kwa upande wa swala la vyoo.
Hivi pia vimekuwa vinatoa faragha kwa wasichana na kwa wavulana wanapoenda kutaka kujisaidia, kwa sababu mwanzoni unakuta labda shule haina vyoo vya kutosha au vyoo vilivyopo havina ubora wa kutosha. Kwa kinachotokea ni kwamba labda milango hamna kwenye baadhi ya vyoo au vingine unakuta vimejaa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo pia nayo inasababisha mazingira ya kuwepo pale shuleni kuwa ni magumu sana kwa wanafunzi, na mwisho wake aidha mahudhurio yanakuwa chini au ufaulu unakuwa chini, lakini kubwa zaidi ni magonjwa ya mara kwa mara ya milipuko. Sasa tumeona pia hata kwenye maeneo ambayo hivi vyoo vimejengwa, magonjwa ya milipuko yamepungua sana.